Na nilikuwa nimewawarn. Unaona video hiyo, video nimetoa around iko 26 minutes ago. Nimetoa hiyo video na nimekuja, nilikuwa na scroll kitu hapo hivi, nikaona Fred ametoa nguo na belt iko wazi. Some people here wanafikirianga I'm illiterate. I'm not illiterate. But if I'm illiterate, then I'm a literate genius. But I can't be illiterate. If I speak something, you must take it serious. And I called Fred juzi, nikamwambia hauna uwezo ya kushika OCS. Sina Dave, acha hii case. Hauna uwezo ya kufuatilia huyu OCS. Saa hii watu wanasema pray, pray, we pray for them. Hata pray itachoka. Pray hiyo pray unaongelelea itachoka. Huyu Apostle Joshua mnaongelelea pia atachoka. Au mapastors pia watachoka. Hata shetani mwenyewe, hata Mungu atachoka. Sema Mungu hawezi choka na wewe. Kama hawezi choka na wewe, angekuwa watu wanakufa. Saa zingine unaweza fanya vitu maibu maibu, hata unaenda kwa dhambi, umejua tu hii ni dhambi. Unakanyaga, ngeng, unaingia ndani. Nilisema mimi wale waamini ya uchawi iko, uchawi iko. Mimi nimeamini uchawi iko. I trust God, but nimeamini uchawi iko. Not that siamini, I know uchawi iko. Mtu akikwambia ati hakuna uchawi, hata Biblia imeandikwa kwa Biblia kuna uchawi. Sasa wewe una reject that there is no uchawi. So please, ndio hiyo chuma, ndio hii chuma hii, kula chuma hicho sasa. Hiyo ndio chuma mlikuwa natafuta. Kwani nyinyi wengine they are just happy kama mtu anasuffer every now and then. You are calling someone hello, and ushike OCS. But Simeon, and usaidie Sina Dave. Do you think I can fall in that trap? I can't fall in that trap where you think. Wacha nipige kelele hapa. Nitoe advice, mwenye atasikia asikie. Mwenye atakataa kusikia asikie. Sasa Fred tulikuwa tunamchangia hapa. Eh? Dave, nilikwambia wewe ndio uangalie bank yako. Go and check your bank. Niliambia sasa Fred tulikuwa tunamchangia hapa apate gari, ndio hiyo mwendo wazimu. Pup. Na nani amechokoza mwenzake? Ni nyinyi. Huyu mzee hiyo ndio kazi yake, tena analipwa kwa hiyo uchawi. Naona mahali huyu Fred ana huyu jamaa anakaa, huyo sasa anaishi. Huyo mzee ni mchawi na hiyo ndio kazi anafanya. Na kumbukeni, arresting that was is not an easy thing. Ni mchawi. Hatujui venye alitoka kule. Hatujui venye alishika Dave akapotea na Dave. Hatujui ni mbinu gani alitumia kushika sana Dave. Hata nashangaa ile siku Dave alimshika, sijui alimshika aje. Sasa hii huyu mosquito Baba Kafue. Sasa mimi nasema hivi. I don't want jokes. Nikisema kitu lazima msikize venye nimesema. Wengine wanasema mbona upigie Dave? Nimemwambia, nilimwambia. Wewe unamwambia Fred, mimi nilimwambia. Akasema ah, acha tu tuende. I want to see that video venye imekuwa. Because unajua mimi nimejua mambo mengi sana. Kama unataka kuchukua kitu chini ya meza, huwezi chukua ukisimama, lazima uiname ndio utoe ile kitu unataka kuchukua. Hautachukua ukisimama. Alafu usione mtu ambao umezidi na umri anakuadvise unikatae. Mimi sahii hata mtoto wa dada yangu akakuja ananiambia Uncle Simeon, nataka kuacha hii na hii na hii, namuelewa kwa sababu hujui kwa nini amekwambia hivyo. So if I said that stop this mission, mmejaribu na kuna kitu imesaidika, mmefanya Baba Dave Sina Dave alikidnapiwa, Mungu alitujalia tukapata Baba Sina Dave na Jared. After getting those people, mbona Na mmejaribu mbinu yote, mmeshika Bravo, Bravo hajaongea hadi akishindikana, hadi akatolewa, akaenda nje, hadi akarudi akapigana na makina oh, sijui Tycoon. Mbali na hiyo, mkakuwa na Dennis IPOA akasema hadi akaapa yeye akipata tu Dave hivi atashika OCS na OCPD. Do you know why? Kwa nini ako mgonjwa? Amurisi wachawi. So sometimes we need to apply our common sense. Na by the way, sio kila mtu ukienda shule ndio unasoma kila kitu shule. Kuna zingine unaweza soma real, real life. Sasa unaona saa zingine walioenda shule wengine hawananga, walioenda shule unawapata wako nje wengi, lakini wale unaweza enda shule but you don't learn in experience. You don't learn in experience. Unajua hii maisha ya nje hapa ndio muhimu kuliko hiyo ya shule. Knowledge ya nje hapa, hata ukitoka huku university, umetoka shule, ukikuja hapa ground, you must start afresh. Ile ya class unawacha huko, sasa unafuatilia hii ya physically. Najaribu kusema not everything you apply energy. Zingine unafaa utumie tu akili. Ukiambia kitu piga kona, shoo, rudi. Nilisema kama mnataka kufanya kazi, mnataka kazi, endeni ma UK, ma North Eastern, ma Republic Congo huko, si Fly Emirate. Endeni holiday huko kama unataka kazi. Endeni kamera, mimi I don't care. Endeni ni ya kamera. Muende nayo huko. Now you record at your own risk. Sasa hii Fred ni mwenda wazimu. Atakuwa sawa, lakini baada ya kukua sawa, ni mshahara gani mmepata? Sasa hii amerogwa, mshahara gani mmepata? Mshahara gani? Nyinyi mnaambia Fred aende.